Kwa mujibu wa Tanzania Health and Demographic Survey ya mwaka 2012 inaonyesha kwamba asilimia 12 ya wanawake walioko katika ndoa wamewahi kuridhishwa katika tendo la ndoa, lakini asilimia 88 hawajawahi kamwe kuonja raha hiyo hadi wanaingia kaburini. Tendo hili linawekwa katika orodha ya matukio ya ukatili wa kijinsia, na baadhi ya wawezeshaji wamejitokeza kuweza kuwaelimisha wanawake na hata wanaume kuhusiana na tendo hili ili hatimaye kuweza kupata usawa katika jambo hili.
Kina mama, yaani una hamu kwamba leo nataka baba tufanye lile tendo letu. Wangapi watu tunawaambia leo nina hamu? Hebu tunyooshe mikono tunaosema. Kina mama tunaoomba tendo la ndoa. Wanne. Wale ambao hatujanyoosha mikono, sisi wote manake tunasubiria baba atakapokuwa tayari, si ndio? Manake tunabakwa. Wangapi tunabakwa? Tunyooshe mikono. Yes, tunaposema ukatili wa kingono tunaanzia kwenye ngazi ya familia. Sisi ambao tuko kwenye mahusiano, tafiti zinaonyesha kwamba ni asilimia 12 tu ya wanawake ambao wanafikia ukomo wa maisha yao wakiwa wamefikia kilele cha kupata ile starehe ya kufanya mapenzi. Asilimia 88 iliyobakia tunaigiza kufurahia tendo la ndoa. Waigizaji tupo. Wanawake asilimia 12 tu ndio wanaopata ile starehe ya kufanya mapenzi. Asilimia 88 wanabakwa kwenye ndoa zao na wanaigiza kwamba wanapata starehe. Huu ni ukatili wa kingono. Unajifanyia wewe mwenyewe kwa sababu unashindwa kusema hapa sijaridhika, hapa nataka, hapa ninaumia.
Mgeni rasmi katika kongamano hili ambaye ni mkuu wa wilaya ya Ikungi Thomas Apson amesema swala la kutoridhishwa katika ndoa ni ubakaji na inaweza ikapelekea maambukizi ya magonjwa mbalimbali ikiwemo ukimwi.
Wanawake na wasichana wako katika hatari kubwa ya kuambukizwa VVU, kwa maana ya ugonjwa wa ukimwi, kutokana na ukatili wa kijinsia kama nilivyoeleza, iwe ni katika ndoa, mahusiano ya kimapenzi au katika mazingira ya umma kama huo mfano nilioutoa. Ukatili wa jinsia unaweza kujumuisha ngono isiyo salama, kulazimishwa kufanya ngono au hata kutumia nguvu.
Baadhi ya wanawake ambao wameshiriki katika kongamano hili wameeleza sababu za wao kutoridhika katika tendo la ndoa.
Kwa mimi naona tuko pande mbili zote kwa sasa hivi. Kumekuwa kuna changamoto ya ndoa nyingi anapokuwa mwanamke ni mtafutaji na mwanaume ni mtafutaji. Kwa hiyo katika kuombana lile tendo la ndoa inaibuka mgogoro kwa sababu kila mmoja anajikuta yuko mwamba, mwanamke mwamba, mwanaume mwamba. Kwa hiyo ile namna ya kutimiza wajibu au ile wanasema ibada ya tendo la ndoa inakuwa ni ngumu, kwa sababu mwanamke anaona akimuomba mwanaume wake atamuona kama amemdharau. Pia mwanamume anaona kwamba nikimuomba mke wangu naye ataona kama mimi ndo najipendekeza. Kwa hiyo kila mmoja anategeana.
Lile tendo unatakiwa mtu umwandae. Sasa wakati mwingine unakuta mama labda ana mambo mengi, hajajiandaa mwanaume kwa sababu yeye anahitaji, anamuingilia na anakuta mwanamke hajawa willing. Kwa hiyo mwanaume yeye anamaliza, lakini mwanamke hajafikia ile hatua, hajaridhika, hajaridhishwa kwa sababu hakuandaliwa na akili yake ikawa kwenye ile lengo. Na kwa sababu hiyo inatokea kwa sababu mwanamke ni rahisi kumwingilia, lakini mwanaume yeye anapokuwa anajiona yuko tayari, hata kama mwanamke hujawa tayari, yeye atamaliza haja yake, ataondoka. Kwa hiyo anamwacha mwanamke akiwa bado hajaridhishwa.
Kutokuridhishwa katika tendo la ndoa. Ni kweli kabisa, kwa sababu ukimkeketa binti ama mtoto wa kike unamtoa kile kiungo ambacho kinaleta ladha ya mapenzi. Kwa hiyo moja kwa moja, kwa utafiti ulioonyeshwa na wanajamii pia wanatoa ushuhuda, ni dhahiri kwamba hawaridhishwi katika tendo la ndoa.
Kutoka hapa wilayani Ikungi mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media.